President William Ruto should push Kenyans or should rally Kenyans for a constitutional change kama anataka kulower the cost of living here in Kenya. That will do what? Number one, to reduce the number of member of parliaments. Wale MPs ambao tuko nao hapa hivi, they are just jokers. Those people are just ni politicians, they are not leaders. Let us be honest with ourselves. Imagine these people are earning tuseme 710,000, that's their basic salary. Sijaongeza allowances. In every sitting mtu anapata a minimum of 5,000 Kenyan shillings in a month roughly. Yule mwenye hajafanya kazi, mwenye anasema leo ni kama mshahara wangu ilifinywa, that is 1.5 M. Tuongee ukweli, najua hakuna mtu mwenye atakuja kuambia these things. What is the need of having an MP mwenye anaapa kwa jina Mwenyezi Mungu ati anasema, "I, Mr. So and so, do hereby swear that I will represent the will and interest of my people"? Si afadhali ungesema tu, "I, Mr. So and so, do hereby swear that I will represent the will and interest of my relatives"? Si afadhali tu ungesema hivyo, ama heri tungekupatia gazeti wape nayo, because you are doing absolutely nothing. Let us talk the truth. That is the fact. Wewe unashughulikia tu familia yako. And I'm not talking about the member of parliament only. Every leader mwenye ako hapo, kama wewe ni CS, kama wewe ni governor, kama wewe ni MCA, kama wewe ni senator, ukikuja ulizwe hizi pesa zingine ni za nini, unasema ati hii 5 million nimetumia for my travel expenses. From where to where? Kwani wewe unaenda wapi? Ama ulifata wale watu walikuwa wanaenda Titanic? Unless kama ulienda huko chini kwa hiyo bahari, umeenda kuangalia that Titanic whatever. Lakini ati unaniambia ati umetumia 5 million kutoka hapa hivi mpaka mahali kama wapi, Busia ama mahali kama Mombasa. You have used 5 million for your flight expense. Hiyo kutoka tu hapa kwenda huko. Wewe unafikiri sisi ni wazimu? Unless kama mimi naishi Kenya ingine, but kama ni hii Kenya ya kawaida yenye sisi tunaishi. That's why nakwambia Mheshimiwa President Ruto, you should do this. Look at the bigger picture. Wakenya ni 50 million, hawa watu ni 290. Sisemi wote, utoe wote, some of them are hardworking. Like ukikuja hapa hivi Embakasi East, Babu Owino is doing a great job. So mtu kama Babu Owino, hii mahali ni kidogo sana kwake. Patia yeye Embakasi East plus Embakasi Central ama Embakasi South, shikanisha shikanisha hizi constituencies, because hata zamani Nairobi ilikuwa na only 8 constituencies, saa hizi imekuwa 17. That is more than twice the number ile ilikuwa mbeleni. That's why I'm saying this. Kama unataka to lower the cost of living, hii pesa ambayo expenses ambayo tunatumia, hii pesa yenye tunalipa nao hawa MPs and other leaders who are not working, hata kwa counties, you have to reduce the number of counties to a maximum of 10. 47 governors ya nini? Doing what? A deputy governor ananunua kiti na 1 million saa hizi. Just imagine akiingia kwa hiyo governor akipanda juu, and we are believing him. Tunasema okay, ni ukweli. Wewe unatengeneza kiti na 1 million wapi? Kwani mimi siko Kenya? It's like I'm not living in Kenya, ama tuko dunia ingine?